Narudia tena, Yanga Day ni starehe. Hatuwezi kuja kwenye Yanga Day ambayo kiingilio 300,000 tunafukuzwa kama wadudu.
Tunafukuzwa kama wadudu. Au tuame kaka.
Nawaomba viongozi, nawaomba sana. Mpira ni starehe, watu tumefungwa, wakati mwingine unahitaji kidogo utulize akili eneo ambalo upo. Tukodi viwanja ambavyo mpira ukiisha unaweza ukastahimili kukaa hata kwa lisali moja tu, hata masaa mawili, sio kesi.
Hata masaa mawili.
Kwa sababu leo inawezekana watu wanaweza kanatafuta ndugu zao hapa kwa timua timua hivi mpaka watu wanawekewa vitu na kooa, sio sawa.
Baba.
Mimi nawaambieni ukweli, viongozi wa Yanga, huu
Ni nini kwanza?
Tuame.
uwanja huu wa Uhuru, waacheni uwanja wao wacheze polisi Kenya na polisi Tanzania wacheze, ila sisi Yanga tafute uwanja mwingine, hatuwezi kufukuzwa fukuzwa hivi.
Kama magaidi kaka. Kama magaidi.
Yakishindikana tutajenga wa kwetu.
Hivi unajua refa alikuwa hajaondoka tushaanza kufukuzwa.
Mambo gani sasa haya? Tunafukuzana uwanjani rafiki yangu, kama hatujakodi au hatujalipa hela.
Madawa juu.
Kaka tuame hapa.
Hatujalipa hela.
Vikohozi vipi? Hela imelipwa.
Uwanja wenyewe unauangalia kule Pacome unamuona kama kaseki afu bado unafukuzwa kaka.
Kwani tufukuzwe kwanza uwanjani? Kwani tufukuzwe? Yaani timua timua ya nini?
Wanasema muda umeisha.
Toka toka toka.
Muda upi?
Muda umeisha.
Kwa Mkapa mechi ya Ishagi nyewe mnafanya mahojiano mpaka saa 9 za usiku.
Ndio hivyo sasa.
Wamepuliza mpaka pilipili kaka. Hizi mbona kama pilipili na palia?
Yaani
Ndio pilipili.
pilipili ya nini? Manga au?
Poleni sana.
Hii pilipili manga, sio manga sose sasa.
Poleni sana.
Nimerequest tuende ride hapa na msubiri
Pole na nini sasa?
Si hivyo kazi ya pilipili.
boda boda niondoke.
Kazi ya pilipili. Ah, nikajua natupa pole nyingine ya kinafiki.
Godi, mpira umemalizika, Young Africans imepoteza siku hii ya leo. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani?
Yaani unajua hapa tumekumbushwa ni kwamba tumesajili timu nzuri, ila mpira kufungwa kupo.
Mno.
Kwa hiyo watu waondoke hapa kwamba msimu huu pamoja na kwamba tuna timu nzuri kuliko wapinzani wetu wote, lakini ipo siku ambayo wapinzani wa kawaida watatufunga.
Kawaida kabisa. Watakufunga.
Alafu chengine, umesikia?
Tumefungwa, tumerelax, tunaondoka.
Chengine sisi tumekuja kwenye majaribio, tunaangalia vifaa vyetu.
Trial.
Ndio maana kila mtu amecheza. Ingia cheza na kuona kwenye mechi ya mashindano tunajiweka sawa.
Ndio.
Mechi yetu kweli inshallah tarehe 12 ndio mechi yetu ya dhamira, ndio mechi yetu ya malengo, ndio mechi yetu ya jicho, ndio mechi yetu ya kuumia. Hapa sisi tumetoka kawaida. Afu askala labda sisi tumepani kwa tupuliza pupu pupu a a. Sio hivyo, sisi tumekuja kuenjoy. Hii ni sikukuu yetu na sikukuu ina vipengele vingi. Pole pole goli utapona.
Godi bado anakoa mpaka hivi sasa.
Sio mpulizia nini, alafu hawajui jamani, mnavyopulizia hivi vitu, kuna wengine afya zao mgogoro, sio kila mtu ana afya nzuri.
Bovu. Watu wanapumu.
Vitu vinaumiza sana, yani unapulizia vitu vinaumiza mpaka kwenye moyo.
Mawati ya player mmewaona leo.
Wewe hujawaona? Wewe hujawaona?
Mbona unajibu kama ngungu?
Ah, na nikwaza sana unaweza swali. Alafu unajua huyu mwana Godi, unajua huyu mwanaisha ndio tulikuwa tunamdiscuss huyu.
Yaani wewe subiri Kevo huyu
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kabla
Kevoni.
pamoja na kama ulikuwa unamdiscuss, lakini wewe umejibu kama Mangungu. Unajua Mangungu ana majibu yake, anasemaga hivi akiulizwa hivi, umemsikia anasajiliwa si mchezaji ipi, anasema kamuulize yule alokuja.
Kwa sababu ameuliza Mawati player, nimewaona na wanajua mpira. Wewe hujaona?
Unamzungumziaje Peter Shalulile?
Kafunga goli. Wewe ukisema penalty, goli la penalty, unaweza kufunga penalty wewe?
Na sio tu kafunga penalty, kasababisha hiyo penalty yenyewe.
Wewe kasababisha penalti umesahau.
Kasababisha na penalty. Wewe hujamuona? Aya, wewe ni wate player au sio wate player?
Amesahau.
Hata
Ah, huyu hajamuona, hujamuona Sokwane.
yule hatari.
Ila kaka.
Mwijage hatari.
Ah, Mwijage ndo balaa jipya mjini kaka.
Yule mtoto
Yule
Umeona
alitakiwa kwenda Man
mtoto.
yule mtoto mimi nimeanza kumfuatilia tangu yupo Kagera.
City yule. Fullback ya kushoto.
Wewe unamjua?
Okay. Okay, msio nataka kuondoka na hii mali championship.
Tangu yupo Kagera nimeanza kumfuatilia.
Ngoja, KMC nataka kuondoka na hii mali championship kweli. Wako serious wale KMC kweli?
Anya kama chukuchuku wewe kajiuzura.
Kuna yule fullback ya kushoto yule mtoto alitakiwa kwenda Man City yule.
Mwijage angebaki. Asema Hanani sijui.
Yaani wewe watu
Anaitwa nani yule? Ajui mpira ule.
Sana.
wasichokijua watu mawate player wanahitaji mawate ma player wengine kuunganisha kuwa timu. Sio wate player kacheza na mchezaji wa kawaida unaanza kusema wate player hajui mpira.
Yaani uwezo kumlaumu Zekwane katikati huko Casemiro.
Yuko Casemiro kweli?
Casemiro mechi yetu na Simba anafuta makamasi juu.
Mimi naomba asije uwanjani.
Katikati hapo watu wanafanya shughuli zao.
Wewe unaona, mimi naomba asije hata uwanjani.
Eh.
Tarehe 12 mnaenda kukutana sasa na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanajinasibu hivi sasa wana kikosi kilichokuwa bora.
Asije uwanjani.
Na
Kumbe ndio media ya Silver 69.
Ngoja kwanza. Hii ndo media ambayo tulikuwa tunaidiscuss. Wewe. Hii ndo mic ambayo inaendaga kwa ule mpuuzi sijui master nini sijui.
Ndio huyu mwenyewe. Nani?
Hii.
Yule kamkumbe.
Yule shabiki mwambie avae jezi ya Simba. Alafu huyu mnafiki. Alafu kwani wewe una content nyingine?
Sikiliza. Huyu ndo anamhojigi Mwanaisha.
Ndo huyu Mwanaisha.
Mwambie hivi wana Yanga wenzio wanakupenda Na wanakuhitaji uwanjani.
Mwanaisha unatupa muda wako.
Na hawahitaji kukupoteza.
Tunahitaji mwana Yanga kama yule awepo uwanjani, akosoe.
Haji uwanjani.
Sio na sisi tunasema hapa ukweli. Kwani kuna kitu ambacho tumekwambia uongo? Si hatuwezi kusema Simba Casemiro akaa katikati. Au wetu tuchanganye timu, Duke awepo timu hii, Shalulile awepo timu hii, sio kweli. Sisi tunajua timu ilivyo.
Ndio.
Shalulile na Duke Abuya wako timu hiyo.
Moja.
Moja.
Max Nzengeli, Zokwane wako timu hiyo.
Moja.
Moja.
Tunaijua, umeelewa? Kwa huyu kamkumbe wako. Mwambie hivi, wana Yanga wenzio wanakuhitaji uje uwanjani uangalie timu yako.
Uwanjani ununue tiketi ya mechi ya Yanga.
Sasa Yanga gani unaongelea Kariakoo tu?
Unaongelea Kariakoo Mwindeni.
Sasa kwa nini muongelea Kariakoo?
Asante. Bwana ndo ngoja.
Asongee hivi. Timu yangu inahitaji.
Hata
Kumbe ndo haya 69.
ndo hawa wanaisha
Na nyie mashabiki mnafuatilia 69 na mashaka.
na mashaka nao.
69 namba ya maajabu.
Namba ya maajabu.
Bwana, sikia nikwambie kitu hapa, wanazungumza tu, lakini ndio maana unaona hawajakasirika, wanajua furaha yao wanaitoa wapi.
Sisi kawaida.
Furaha inatokea.
Kawaida.
Furaha hujui inapotokea Zanzibar huko, sijui Zanzibar.
Fumao loshe ile hamna.
Lipo. Mpe la Shalulile.
La shauri
Lete.
Mwimbie shairi la twende.
Yanga hii sio ile, lazima wataumia. Akianza Shalulile migoli anatupia, sio kama steka yule, nisameni kaka Doumbia.
Ikangalombo.
Sina sauti we, sio sijana vipi unga wamenipulizia.
Mbona kama unafiki?
Sasa eti wanaambia eti sina vibe, kumbe wamenipulizia unga kwenye koo, sauti haitoki.
Ikangalombo. Ikangalombo kafanya nini?
Wamenipulizia unga.
Mbona unamtaja Ikangalombo?
Wewe hujamuona
Ikangalombo ni mchezaji wetu wa zamani.
Mchezaji wetu wa zamani.
kiwango chake mmekiona leo?
Leo tumemuona, tumefurahi kumuona mchezaji wetu wa zamani. Acha maisha yaendelee, ila kwa quality yake sasa kucheza Yanga hapana. Kwa hiyo Ikangalombo kwa alipo aendelee kupambana, aendelee kupambana, lakini Mwijage hatari babu.
Quality ya kawaida kabisa yani. Mwijage amecheza mpira mkubwa kuliko Ikangalombo.
Leo amekuvutia nani zaidi?
Leo mimi kwangu namba 1 Shalulile.
Shauri.
Ile penalty namna ambavyo ameiomba, wanaomba wachezaji wakubwa unajua. Yani unaitafuta maana ka receive mali, akaiseti mali, akamwona Nyanda kashasogea, akaudonyoa mpira, akatafuta penalty. Yule ni mchezaji ambaye mimi naweza nikamlipia nauli kwenye Twende Ride, nipunguze zile asilimia kwenye zile asilimia 20 ambazo zimepunguzwa kwenye Twende Ride, mimi namlipia Shalulile vizuri tu bila shida. Mchezaji wa pili ambaye amenifurahisha ni yule mchezaji mdogo aliocheza fullback ya kushoto ambaye Saleh alitakiwa kwenda Man City.
Saleh.
Yule kani surprise kwa sababu kacheza kwenye akili nyingi, ball control safi, piga pasi nyingi za maana, alikuwa ananikosha. Mchezaji mwingine alinikosha. Unajua hapa nawaongelea sana wapi kwa sababu wa zamani kina Duke Abuya hivi viwango vya kawaida kwao, yani wanavyo vingine vikubwa zaidi ya hivi.
Wamezoea.
Kina Max wana vikubwa zaidi ya hivi. Mwingine Zokwane
Mimi Mwijage.
na Mwijage. Wote hawa wamenifurahisha sana, lakini ni swala la muda tu, tuone kwenye mechi kweli, sababu hasa mabonanza. Unajua kwenye mpira sabu mwisho 5. Ukiona timu inafanya sabu 14, 16, hapo hamna mpira tena, hapo kuna kufly.
Ndio.
Burudani tu kwao.
Burudani zinaendelea. Shukrani sana.
Shukrani sana, tukutane Zanzibar.
Ila uwanja huu.
Uwanja huu hapana.
Hapana.